Wakati mimi nimekuja kumtumikia Mungu, kuna mtu akaniambia, kuna mtumishi akaniambia wakati nimeitwa kwenye kikao, nikaambiwa kwamba kwenye familia hakuna mtu mwenye historia ya kuwa mtumishi. Maanake generation zao za nyuma wamekaa wameangalia, huu utumishi nimetoa wapi? Nikamwambia hamna shida swala generation. Na kweli ukiangalia both side hakuna, upande wa mama hakuna hicho kitu, upande wa baba hakuna. Sasa I'm the only one nimeibuka from nowhere. Nisikilizeni watu wa Bwana. Kazi ya Yesu Kristo ni kubadilisha history. Kwa kupitia mimi watakutoka watumishi kibao. Maana lazima hizo familia ambazo zilikuwa hazina historia, historia ianze kuwepo kupitia wewe. In the name of Jesus Christ. The only thing unachopaswa ni kuamini kwamba Yesu alikuweka huru na hakukupa hofu ndani. Maana ukishaona roho ya hofu ni roho ambayo ina kongwa la utumwa ndani, huwezi ukaamua maisha makubwa kwa sababu heti unahitaji kuwa na hela. Nisikilize, unahitaji kuwa na imani. Ndio maana ukishagundua kwamba mipango yako kila ukipanga una hofu, bado still hujaamini uhuru ulionao ndani ya Yesu Kristo, watu wa Bwana. Ndio maana hata hofu inakuchezea chezea, inakuambia watiifu kifeli. Ukishasikia zile neno watiifu, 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 ziambie it will never going to happen if as long as Christ is alive. Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. Amini, amini unachoweza kuamini, watu wa Bwana. Hii inawezekana kabisa kwamba ukiona you have the spirit ambayo ina cry Abba. Maanake what does it mean? Maanake the only thing inahitaji is my spirit inaweza kamwambia Baba, I'm here. I am your son and my spirit ina cry before you because you are the only God I believe and you are the only God I trust. Sina Mungu mwingine zaidi yako. Sina hofu, nina ujasiri ndani yangu kwamba Kristo aliniweka huru na uhuru nilionao huu hapa. Sio kwa sababu nilitaka, ni kwa sababu wewe ulitaka mimi niwe huru. Inamaanisha nina uwezo wa kutembea na kuamini chochote kwenye dunia kinawezekana, watu wa Bwana. Kristo hakukuweka tu ukae uende mbinguni, alitaka ukae mbinguni ukiwa wapi? Duniani. Uanza kufikiria uzuri wake ukiwa duniani. Nisikilize watu wa Bwana. Uhitaji kufa ukiwa umepinda mgongo, watu wa Bwana. Unahitaji kufa ukiwa mgongo wako umesimama sawa sawa. Maanake kupinda mgongo ni dalili ya kufanya kazi nzito ukiwa mdogo. Unaelewa ninachosema, watu wa Bwana? Wakati kuna winchi, hamjanielewa. Ukimwona bibi yako amepinda mgongo, sio kwamba ule mgongo ulipinda kwa sababu ni mzee. Uzee upindishi mgongo, watu wa Bwana. Wale watu walikuwa wanainama sana miaka na miaka. Afu hawafanyi mazoezi, hawafanyi stretching, hawafanyi vitu vingi. Ndio wana migongo inapinda. Sio unaelewa ninachosema? But sio uzee na sio wachawi. Sio unaelewa ninachosema, watu wa Bwana? Maana kuna sehemu ukienda mtu akipinda mgongo tayari ni mchawi. Nisikilizeni. Kama kuna watu watakao amini kwamba wako huru, ni wale ambao wakifikiria kwamba uhuru wao haupatikani kwenye chochote zaidi ya Yesu. Ukisoma mstari unaofuata anasema hivi. Anasema Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu kwa sisi nani? Watoto wa Mungu. Kwa maana tu huru. Hivi unafahamu maana mtoto wa Mungu? Hivi ni mzazi yupi ambaye anatamani mtoto wake asemwe vibaya? Ni mzazi yupi anatamani mtoto wake afeli kwa sababu tu ana kiburi kiburi? Ulishawahi kwenda kumwambia mtoto wako ana tabia mbaya, mwambie mzazi wake, uwe na anabalika mpaka na sura. Mwanangu huyo. Acha unafiki, uongo. Ukiambia mtoto wako ni mwizi, ni attack. Hiyo vita haitaisha leo mpaka abadilishe kauli. Ushakuta mama unaambia mtoto wako unamdekeza vibaya, anaanza kumtetea. Nimesema wa mama, wa baba ukiwaambia huwa wanashtuka haraka. Wa baba wana mambo mengi. But kumwambia mama, huyu mtoto unavyomlea, lakini unajua ni leo tu. Sio leo tu. Yupo hivyo. Kwa nini? Akubali. But Mungu tu ni monster. Yeye tu akishaambiwa tu fulani Mungu leo tu amedanganya mahali, Mungu amwambie sasa kuanzia leo nastopisha misaada yote, naifunga kwa jina la Yesu. Huyu mtu hafai. Hii inamaanisha urithi wa Mungu unakuwa kadiri unavyozidi kukua ndani yako, kwa sababu mambo ya Mungu yanakuwa, watu wa Bwana. What you have today is not what you're going to have tomorrow. Kwa sababu the more you grow in him, the more your life pia inaanza kushine, watu wa Bwana. Mimi nakufundisha, mimi sifundishi mafanikio kwenye hela. Mimi nakufundisha mafanikio ndani ya Yesu. Ukimpata Yesu, aliimba Munishi, umepata kila kitu, usisahau. Alisema Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata Yesu, kasikize ile nyimbo ni ya Munishi, right? Kamsikize Munishi. Unaweza usisikie upako, but unasikia maneno mazuri. Unajua kuna nyimbo za zamani unaweza ukasikia maneno mazuri kwa sababu walikuwa wanahubiri injili wale watu. Siku hizi ndio wameanza kuabudu.
Sasa nyimbo inasema sijui upendo. Mimi si kitu kabisa. Sasa imagine. Na unaimba kabisa, sio kitu. Kama sina upendo. Sasa hapo unamwabudu Mungu wapi? Hizo zilikuwa injili. Kwa sababu wahubiri hawakuwepo. Kwa nyimbo kwa zinatumika kuhubiri. Lakini sasa cha kushangaza ndo baa watu wakishalewa ndo wanaanza kuimba. Kama sina upendo. Achana na ukimkuta mlevi anaimba kwaya. Wale wanaimba kwaya wanasubiri. Hakuna watu wanapenda kuimba kwaya kama walevi. Alafu nimenotice kuna nyimbo za gospel zinapigwa kwenye club. Kuna siku nilikuwa Mlimani City pale. Kuna club moja pale. Nasikia kuna gospel, kuna nyimbo inapigwa kule. Lakini nikagundua kwamba kuna nyimbo za dini zinapigwa. Uzuri ukipita pale unasikia tu ni kelele, maana yake it's very open. Maana usio ukaongeza kwamba nilienda. Maana Wakristo si unajua tena unaweza kusema mtumishi alienda samaki samaki. Sasa chukua maisha yako right now. Inasema Roho tushuhudia pamoja nasi. Maana yake Roho himself join him. Yes, God's Spirit joins himself in our spirit to declare we are God's children. Sasa na kama tu watoto basi tu warithi. Kama tu watoto tu warithi. Tu warithi wa Mungu, warithio na Kristo, pamoja na Kristo. Yaani maana yake kila ambacho Kristo alipaswa kurithi kutoka kwa baba yake, you deserve the same portion. The same portion. Na warithio pamoja na Kristo, maana tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Sisi tunarithi pamoja. We possess the blessing he keeps for his people. Anasema, and we will also possess with what God, with Christ what God has kept for him. Whatever Mungu alicho kept kwa mtoto wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Akatupa access na sisi the whole people ambao tutakuja ndani ya Yesu. We can possess all the blessings. Sifahamu kama mnaelewa haya ni maandiko na alichokisema Paulo wala kukosea, kwa sababu alizungumza vitu ambavyo amefunuliwa na Roho wa Bwana. Kwa sababu wewe unafahamu hii iliandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na haikuandikwa tu kwa sababu Paulo alikuwa anaandika, kwa sababu haya ni mahubiri ya Paulo na hayakuandika yote. Angeandikwa yote maana yake yasingekuwepo na sehemu ya kutosha kuandika kila alichofanya Paulo. Hii inamaanisha anasema kwamba sisi, maana yake Mungu anajaribu kufanisha kwamba urithi alionao Yesu Kristo ni wa kwako. Maana yake whatever alichonacho, kama ni mamlaka, kama ni enzi, kama ni utawala, whatever alichonacho Yesu Kristo, kama ni power, kila ambacho Mungu alideclare kwa Yesu Kristo ni kwa ajili yako pia. Hii inamaanisha we have to understand kwamba sisi tuliwekwa huru watu wa Bwana, na tunapaswa kuwa warithi pamoja na Kristo, kwa sababu tumeteswa pamoja naye, nasi tutatukuzwa pamoja naye. Ndio maana usisumbuliwe na small suffering sometimes in life. Usitafute shortcut because of small suffering. Stand on your lane. Nyinyi ambao mnatembea na Yesu, anaposema andiko anamaanisha kwamba sometimes in life you can go through pains and things. Nikisema pain, maana yake unatakiwa upone, uamke asubuhi useme I cannot live in this pain because Christ is alive. My spirit, Roho wa Bwana anashuhudia mimi ni mwana wa Mungu. I don't deserve kuishi kwenye hali hii. Hivi ni wangapi maombi mnaombaga maombi gani? Tatizo ukianza tu kuomba na kara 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 kara. Mtu ameomba tuomba karabashaka kara. Wewe nani alikwambia kuna saa we speak our right? Train yourself kuomba 2 hours pasipo even speaking tongue. Usiniangalie vibaya. Nimesema hii ni another training. Sometimes you know you are worthy. Unazungumza, unafahamu kuna mtu ambaye amemjua Mungu, utamsikia anakwambia I can never go down. I am free. Mimi ni mrithi katika jina la Yesu Kristo. Siwezi kushindwa katika jina la Yesu. Sijui unaelewa ninachokisema. Hii inamaanisha Paulo akasema I can live whatever I can live because of Christ. Inamaanisha anasema I can do all through Christ. Imagine this man anakwambia whether I have money or I don't have, naweza nikaishi maisha sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu naweza nikaishi kwa sababu Kristo yupo, watu wa Bwana.
Hii inamaanisha anasema Kristo ananipa divine strength, inner strength I got through Christ. Kwa sababu Mungu alichompa Kristo, whatever the power, enzi na mamlaka aliyopewa Yesu Kristo, watu wa Bwana, you have it. You have to declare, you have to live that life. You have to think like that. Kuanzia leo change your mind, watu wa Bwana. Tembea kama mtu ambaye mbingu zinamtazama usiku na mchana. Macho ya Mungu yako kutazama watoto wake, watu wa Bwana. Manake kama ni mamlaka na enzi we have. That's why I cannot sleep na kufunga mapepo. Manake when I sleep, I sleep with people. Hii ni enzi na mamlaka ya Mungu imelala sehemu fulani, watu wa Bwana. Huu ni urithi wa Mungu. Huyu ni custodian wa vitu vya Bwana. Amelala mahali pepo halina access na huyu mtu. Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. How come a custodian asumbuliwe na hawa wajinga wajinga katika ulimwengu wa roho? Ndio maana when you live your thinking and your thoughts, shetani asiwe included, watu wa Bwana. Only your father and what alichokisema about your life and your future. Change your mind. Nikizungumza sio mnanielewa. I feel like busting inside. Sometimes you are living with people ambao they don't believe about ya Yesu Kristo. Wanafikiri Yesu alikuja tu usamehewe dhambi. No! Dhambi ili uweze kuwa mrithi, watu wa Bwana. Uweze tu kupokea kila ambacho Mungu amedeclare for you. You are a heaven being, watu wa Bwana. You are a heaven creature. Wewe ni mtu ambaye huwezi ukalala eti unawaza sijui utavamiwa. Unavamiwaje, watu wa Bwana? How come your business will go down? Biblia inasema utatoka utukufu hadi utukufu, watu wa Bwana. As long as unatembea ndani ya Yesu, from one glory to another glory. Hii inamaanisha from one grace to another grace. Kataa kurudi chini, watu wa Bwana. Not because ni muombaji sana. No, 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 no. It's because of Christ. You'll never go down. Sikiliza watu wa Bwana. Moja ya agenda unatakiwa kuomba kila siku asubuhi ni kuboost kuhusu Yesu wako, watu wa Bwana. You have to boost about the Christ. Boost about his love, watu wa Bwana. Boost about your freedom in him, watu wa Bwana. You are the only one ambaye anaweza akasimama na kutakuza utukufu wa Mungu kupitia Yesu Kristo na kumwambia katika kitu ulichokifanya Mungu ambacho hakitasahaulika ni kumtuma mwana wako Yesu ili to get a human being like me, someone like me, watu wa Bwana. Inasema hata tulivyokuwa na dhambi alimtuma mwana wake pekee. Mungu akuzuiwa na dhambi kumtuma Yesu. Kwa nini Mungu azuiwe na shetani kuja kukusaidia, watu wa Bwana? Kataa, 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 kataa. Kama ni shetani alikuwepo, maelfu na maelfu walikuwa sinners, but Yesu Kristo alitumwa, watu wa Bwana. Hii inamaanisha hakuna mamlaka, enzi kilichopo kinastopisha your life and your wealth ndani yake. Kataa ujinga wa shetani kila siku kukuhubiria kwamba mambo hayawezekani. Yanawezekana, sio kwa sababu unataka, ni kwa sababu Kristo alikuweka huru. In spirit you are a creature ambaye ana nguvu, watu wa Bwana. Your voice must be heard. Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. Lazima u make sense kuanzia leo. Anza kuamini, ishi kwa huo ufahamu, watu wa Bwana. Amini kila Biblia ilichokisema kuhusu uhuru wako. Tembea kwenye huo uhuru, watu wa Bwana. Usiombe kwa sababu ni muombaji, omba kwa sababu una uhuru ndani ya Yesu Kristo, watu wa Bwana. Simama kwenye ufahamu huo. You are going to win in the name of Jesus Christ. Whatever kilicholala chini kikainuka katika jina la Yesu. Not because of you, it's because of Christ in you, watu wa Bwana. Whatever kinachokufa ukaishi because Christ is alive, watu wa Bwana. Jesus is alive. Everything about your life shall be alive from today. Watu wa Bwana, amka wewe unayesinzia. Inawezekana umekaa sehemu unafikiria Mungu alikuumba kuwa maskini. Inawezekana hauna elimu, haina shida, watu wa Bwana. You have Christ. Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. Inawezekana you are a failure huko nyuma, but now you are a success. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo, watu wa Bwana. Whatever Kristo own, you own it in the spirit, watu wa Bwana. Wewe ni owner wa mali za baba yako. Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, you don't have any reason to fail from today. Change your mind. Let me tell you, it may be kwamba Wazazi wako hawakuwa na uwezo wa kukusaidia huko nyuma. Si it may be sometimes ulifeli kwa sababu hawakupata mtu wa kukuguide. It may be ukwenda shule. But that is not the reason for you to continue to live that life, watu wa Bwana. Because Christ is your life, watu wa Bwana. Change your mind. Thaminisha maisha yako na kifo chake msalabani, watu wa Bwana. So now what happened in your past, whatever happened does not determine wewe nani unapoelekea mbele. Your determination haifanani na what happened huko nyuma, watu wa Bwana. Stand kwenye hii lane. Let me tell you, I boast for his love. I will always boast for his love. Si, unajua, unafahamu Paulo akasema nitajisifia ndani yake. Nisikilize watu wa Bwana, lazima ujisifie ndani ya Yesu Kristo. Sio ujisifie kwa watu, ndani ya Yesu. Maanake you stand mbele za Bwana. Mungu anataka kusikia waombaji wanaojua kuomba, watu wanajua kuongea na Bwana, watu ambao wanajua kuongea na atmosphere na ulimwengu wa roho. Hawana confidence kwa sababu ya what happened, sio kwa sababu waliosoma na degree walizonazo. Watu wa Bwana ni masters and PhD. Wao ni watu ambao wanasimama ni kwa sababu wanachojua ni kwamba kuna nguvu ina back up. Ndio maana hawawezi kuamka na kuanza kuogopa kwenda mbele. Wanafahamu kuna push nyuma yao, wanafahamu roho zao zinashuhudia pamoja na roho ya Bwana. Hawa ni wana wa Mungu, watu wa Bwana. Hawapaswi kusumbuliwa na chochote, watu wa Bwana. Hata wakiteseka, wanateseka ndani ya Kristo. Inamaanisha mateso yao ni ya kitambo tu, but Mungu atawadhibitisha na kuwatengeneza na kuwatia nguvu. According to Peter anasema kabisa Mungu atakudhibitisha, atakutengeneza na kukutia nguvu. You don't supposed to quit because ya hali ulionayo sasa hivi, watu wa Bwana. Hii inamaanisha change how you think, watu wa Bwana. Press on, endelea mbele, push. Fikiria tofauti kuanzia leo. Hii inawezekana mimi ningekuwa ningeanza kusimama na kuanza kuomba hapo right now katika jina la Yesu Kristo. Sio kuna mtu mpaka aambiwe simama. This is the moment katika ulimwengu wa roho. You can stand in your right and stay. Talk to that thing ambacho unahisi kimekwama, kimeshindwa, watu wa Bwana. From today I stand with you katika ulimwengu wa roho. Hicho kitu kinaenda kuwa alive again. I empower you in the name of Jesus Christ. I empower that business of yours. I empower that life of yours, that health of yours. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. I stand with you katika ulimwengu wa roho. Karaboshaka. Endelea kuomba, kuna kitu kinatokea ndani yako. Kila uweza Mungu aliyokupa. I can feel the anointing of the Holy Ghost. I can feel the freedom of Jesus Christ around this place. Katika jina la Yesu Kristo, you are no longer a slave. Kila ulikuwa unachokiogopa, stand kwa Bwana. Yote yanawezekana sasa, yanawezekana kwako, yanawezekana kwa jina la Yesu Kristo. You'll never go down. Hautaendelea kuyumba tena kwa jina la Yesu. Hautazuiliwa tena kwa jina la Yesu. I impart you in the name of Jesus. Oh, mwambie Bwana, nimefahamu whatever Christ has, I has to right now. I have to right now. Chochote Yesu alichonacho ninacho kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Ndio maana alifanyika access ya wewe kupata urithi wa baba yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wako wanaomba, e Bwana, shusha utukufu wako katikati yao, touch them, waguse e Bwana majeshi, wafungue katika jina la Yesu, wathibitishe e Bwana majeshi, komesha hizo suffering katika ulimwengu wa roho, komesha magonjwa katika ulimwengu wa roho, na yakomesha katika jina la Yesu, na komesha kuendelea kuyumbayumba kwenye future katika jina la Yesu Kristo, na komesha kuendelea kuyumbishwa na ujinga wa dunia hii katika jina la Yesu Kristo. I stand with you, I stand with you katika ulimwengu wa roho. Something big is happening, something spiritual is happening, something big kinazaliwa ndani yako because of Christ. You can do impossible. This week you are going to accomplish, this May you are going to accomplish something huge kwa jina la Yesu Kristo. Iambie amen. Because of Christ I'm going to win. Because of Christ I'm going to shine. Kwa jina la Yesu Kristo, you are going to shine whether you like or not. Take it in the name of Jesus. Hautaendelea kukwama.
Hautaendelea kuyumba tena, hautaendelea kung'ang'aniwa hapo. Amini unachoamini sasa. Hiyo kampuni lazima isimame kwa jina la Yesu. Haya maisha yako ya kiroho lazima asimame, lazima ushinde dhambi, kwa sababu Kristo is alive. Alifanyika dhambi ili wewe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Karabashaka kondarabasaka rabasaka, kwa jina la Yesu Kristo. I can feel something is moving in this place. Something is moving in your spirit. Nguvu ya Bwana inatembea katikati yako. Moto wa Bwana unatembea katikati yako. Hautazimika kwa jina la Yesu. This May, your life, your business, your career, your spiritual life must go and shine and shine and shine kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ambayo unafikiri inakuzuia haina mamlaka kukuzuia kuanzia sasa. I stand here as a prophet kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu iliyokamisha maisha yako for so long, because of Christ has set you free. Because of Christ has set you free. Wherever you are, you are tired. It's touching you wherever you are. It's touching you. It's touching you. I can feel the power of the Holy Ghost. I can feel the touch of the Holy Ghost. I can feel the movement of the Holy Ghost. You'll never live the same. You'll never be the same. This May, something bigger comes in your life. Zungumza katika ulimwengu wa roho. Speak, speak. Nisikilize watu wa Bwana, sijasema speak in tongue. Zungumza katika ulimwengu wa roho. Nimesema omba kwa sauti yako according to the knowledge that you get right now. You can speak katika jina la Yesu Kristo, and I can feel you. Practice, practice katika ulimwengu wa roho, and you can feel the movement. You can feel the movement. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hautayumba, hautakwama. Hiyo fear haitakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. You will start something that will stand again. Utafanya vitu vitasimama katika jina la Yesu Kristo. Utafanya vitu vitasimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utafanya vitu na vitasimama kwa jina la Yesu Kristo. Huu moto utazimika ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna uamsho unakuja ndani yako. Weka mkono kwenye kifua chako wherever you are. Kuna kitu kitaanza na wewe right now. It will never stop until you accomplish whatever Mungu alichoweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize watu wa Bwana. I stand with you katika ulimwengu wa roho right now, and I know my Father will going to touch you. My Father is going to move on your spirit. Weka imani yako, kataa kuendelea kuwa ordinary usiku na mchana. We Mungu amekuumba kuwa extraordinary. Mungu amekufanya kuwa na uweza ndani. Kila mamlaka na usultani wa Bwana uko ndani yako katika jina la Yesu Kristo. We ni mrithi, mrithi huwezi kukaa kama mtu ambaye yuko empty kila wakati. You must be loaded with power. You must be loaded with this fire kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, kuna uamsho unakuja ndani ya watoto wako e Bwana, na uamsha sasa katika jina la Yesu Kristo. It's like a power and anointing of the Holy Ghost. I can feel the fire in the movement. The Holy Ghost is moving, is touching, is touching, is touching. Wherever you are, is touching you, is touching you. Katika jina la Yesu, I can feel it. Nguvu ya Bwana inatembea pamoja na watoto wako e Bwana. Unagusa ule uamsho ndani ya Bwana, ile hali ya kuzimia iliyotokea kwenye maisha ya Bwana na cancel katika ulimwengu wa roho Bwana majeshi, na ita uamsho mpya uje ndani yako. Amka katika jina la Yesu. Itaamka maisha yako na good idea, something big itaanza kutokea ndani yako. Your thought and thinking will change katika jina la Yesu. I impart you in the name of Jesus. Na ita uamsho ndani yako. Take it in the name of Jesus. Uamsho ndani yako, uamsho kwenye maisha yako, uamsho kwenye maisha yako ya kifedha, huduma, kazi, maisha yako ya kiroho, whatever unachokifanya katika jina la Yesu, you will accomplish whatever you want to accomplish. Uamsho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Touch whatever alifungua moyo wake Bwana, yote aliamini Bwana majeshi, mguse sasa katika jina la Yesu Kristo.
Awe mwanamke, mwanaume, I can feel them unakuwa loaded with power right now. Uamsho ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Uamsho katika kumpenda Bwana na kuamini ule Bwana katika jina la Yesu Kristo. I release it in the name of Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Father, thank you. Naachia neema kwa watoto wako, e Bwana. Hii grace ambayo unawapa Bwana majeshi, hakuna kitachokufa ndani yao, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. I declare kwa kinywa ulichonipa Bwana majeshi, na nguvu ulionipa Mfalme, na uhuru ulionipa ndani ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, lete uamsho kwa watoto wako Bwana, kitu kipya vikazaliwe ndani yao Bwana wa majeshi, spidi ndani yao ikazaliwe tena, e Mfalme, moyo wa kukupenda na kukuabudu e Bwana majeshi ukazaliwe ndani yao e Bwana majeshi, uamsho e Mfalme kwenye kuamini na imani e Bwana, katika jina la Yesu Kristo e Mfalme. Ninawaombea Mfalme hao ulionipa katika jina la Yesu Kristo, na wale wanasikiliza, watasikiliza audio hizi, Mfalme wa tukufu e Bwana, ule uamsho ndani yao katika jina la Yesu Kristo.